Rahman Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wala. Kwa hakika mimi naitwa Sheikh Rashid ya Kilimani, ndio Sheikh wa mkoa wa Rukwa. Ramadhani imeondoka, lakini tunajifunza ndani ya Ramadhani kilikuwa ni chuo, tunaomba tuendelee nayo moja kwa moja. Tulitenda mema, tulifunga Ramadhani vizuri, tuliswali vizuri kwa mema yale kwa ajili ya kupata ucha Mungu. Basi naombeni Waislamu tuendelee nayo moja kwa moja kama tulivyokuwa wema, tuendelee na wema wetu katika miezi mingine. Na kwa hakika si baada ya Ramadhani tena kuondoka watu wakarudi katika maasi, na wala haipendezi, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni machukizo yaliyo makubwa sana. Ramadhani kilikuwa ni chuo, tumejifunza mengi, tumeomba toba ndani yake, na toba ile tuendelee nayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu na kukubali toba yetu. Na kutakieni Eid al-Mubaraka, taqabbal Allahu minna minkum jami'a wa kullu amin wa antum bil khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Rashid Mohamed Mangwangwa, ni mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA mkoa wa Rukwa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunaotumia kwa ajili ya ibada. Kuna kumi la rehma, kuna kumi la maghfira na kuna kumi la kuachwa na moto huru wa Jahannam. Kwa hiyo tunaitumia kama ibada kwa ajili ya kuwaelimisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo hayo ndio tunayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wengine walioko huko nje, leo ni siku ya Eid Mubarak. Kwa hivyo tunatakiwa tukarimiane, tukaribishane, tuhurumiane, tupendane zaidi, tujenge upendo miongoni mwetu ili tuwe mfano katika jamii inayotuzunguka. Inshallah taala.
Jina naitwa Mama Hidaya, nakaa Mazu. Kwa upande wa Ramadhani, mimi nimefurahia Ramadhani, tunashukuru Mungu tumefunga salama, ila tungeomba kama ni mimi kiupande wangu ningeomba tufunge hata miezi mitatu ijayo au hata sita. Nafurahia kufunga Ramadhani yangu, nimefunga kwa salama, tunashukuru Mungu. Tunaalika majirani zetu, ndugu zetu, tutupendeleane, tutakuwa kwa upendo zaidi. Kutoa sadaka, kuwasaidia masikini, kuwasaidia watu mafukara, tuna upendo, tuna umoja, kuhurumiana, kupendana, hivyo.